Mungu alisema pamoja nami na Neja anasema leo, nchi ya Kenya, taifa la Kenya, taifa la Kenya. Juzi juzi la Sunday niliwaambia baba amesema ndege inaweza lipuliwa. Kuna ndege imetegwa na ni ndege kwa ajili ya hawa viongozi wanaobishana utaifa ama ukubwa. Baba akasema si rahisi, mnaweza shtuka vile ambavyo nilionyeshwa. Hakuna uchaguzi kwa siku yenye mnasema. Andika chini, utashangaa. Hata ukirithi ulimwengu wote, miaka 110 utaiona, na labda umebakisha tu miaka 40 ama 30. Unataka kung'ang'ania miaka 30 ukitesa taifa, ukitesa nchi. Ndugu zangu, jificheni kwa madhabahu, usifanye mzaha na madhabahu. Huko nje kuna waka jua. Saa hizi baba alinishuhudia malaika amesimama mbali, nikaona ako na upanga amesimama nao na cheki. Nikamwambia baba amesema shida inatokea. Yule malaika aliyevuta upanga wake, afadhali angeweka, ilivuta ni malaika wa umwagaji wa damu. June 20, mwezi wa 8, kuanzia mwezi wa 6, only 2 months, ni miezi miwili tu. If I'm not wrong, wanavunja bunge this month ama the other month. This month wanavunja bunge, si ngoja wavunje uone. Hawa watu wote wanangoja bunge ivunjwe. Ingawa mamlaka ya serikali itakuwepo, lakini sasa hawa watakuwa wametoka. Sasa hivi utaona Mungu alinishuhudia hivi, watu utakuwa na uawa tu. Watakuwa wanapatana tu, mtu amekufa kwa gunia, kwa gunia. Mungu alinishuhudia hivyo. Watu watakuwa wanatolewa, mtu anakuja kwa ofisi anauawa, wanamweka kwa gunia, kwa gari, hawajui alienda wapi. Wanamtoa kama mzigo. Ni kubaya. Si kama siku zingine.